Watu wanasimama upande wa pili kwamba chama kimoja CCM kitamiliki milele. Katika dunia hii iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, niwaambie, hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho. Nani uhakikishie? Unajua, mtu kama amezoea tabu akaishi katika mazingira hayo, hata anapotaka kubadilishiwa maisha, ndugu zangu, anaona anapotezwa njia. Naomba niseme neno moja tu lingine kwamba wakoloni walitutesa sana. Wa CCM wanasema muoni barabara, muoni zahanati na nini. Mkoloni alifanya kazi, alijenga shule, alijenga lami na reli pia, lakini kuna ukiritimba wa kusema mimi nimetamka. Sio zama na wakati tulionao ambao mtu anatawala. Au CCM niwaambie kwamba ina ubabe, ina ubabe ule wa kusema nikisema, yani manake rais akitamka ametamka, na kuamrisha viongozi wengine, maaskari wetu, kamata fulani, anakamatwa anaweka ndani. Nchi sio ya CCM ndugu zangu, nchi si ya wa CCM, ni ya watu wote. Kwa hiyo ukikosea, bandika bandua. Niwatake, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Nyinyi wenyewe mmeona kwa jinsi ilivyo tabu na namna gani ilivyo, kwa kuwa chama kimoja. Watu wanalia, naenda kwenye viti kwa vitongoji, ni shida, yani ni mateso, yani mfumo uliopo sio mfumo ambao tunahitaji. Hata connection ambayo inatakiwa kwa wananchi, wananchi wamefika mahali ambapo naweza nikasema ni kama vile kuku amekufa, alafu vifaranga vimebaki vinawayawaya vinatembea tembea. Makabanda peoples, sio mkutano wangu, lakini pamoja na kumalizia yangu, nipigeni makofi mlioonja uongozi wangu. Pigeni makofi wananchi, piga makofi huko. Baba mkwe sijakuona pale Oswald, piga makofi. Samahani. Asante sana.
Asante sana mzee Sikayida.